Naam, karibu tena mtazamaji. Hali ya utulivu inatarajiwa kurejea eneo la Bangale na Tana Kusini baada ya wiki mbili za machafuko ambapo watu 19 wamepoteza maisha kufikia sasa. Viongozi wa eneo hilo pamoja na vitengo vya usalama wameshirikiana kuhubiri amani kwa jamii zote katika kaunti ya Tana River, onyo ikitolewa kwa wanaoendeleza uchochezi. Mwandishi wetu Hezron Kimari na taarifa hiyo kwa kina kutoka Tana River.
Hatimaye hali ya utulivu inatarajiwa kurejea eneo la Bangale na Tana Kusini baada ya viongozi na idara ya usalama kufanya mkutano na wakazi kuhubiri amani na upendo.
Tumefanya mikutano na jamii, wazee wa jamii ya Wardei, na leo asubuhi tumefanya mkutano na wazee wa jamii ya Wailwana, wale ambao wanazozana kule North, na tumeweza kuongea na wao na tukawaambia kwamba lazima wawajibike, kwa sababu viongozi haswa hizi area wanasikizwa sana, na waliweka ahadi mbele ya hii kamiti ya usalama kwamba yale ambayo yanafanyika kule hayatafika hapa.
Kama mwananchi kwamba haliko sawa na ambalo litavuruga amani, basi ni wajibu wewe uripoti kitu kama hicho katika kituo cha polisi, ama ujulishe serikali ama nyanja za serikali ambazo ziko karibu na wewe. Tana River hii tunazima tukitimize amani.
Mimi natuma tu ujumbe moja ya kwamba kabila ambayo wanaishi katika hii Tana River, hata kama ni nani, ako na haki ya kuishi popote.
Hatutachoka, hatutalala, bado tutatembea kutangaza amani. Kwa hivyo wito wetu kwa viongozi katika Tana River, kuanzia hapa Delta hadi mpaka huko mwisho, please tunaomba wazee kwa masheikh tusimame imara, tujaribu kusaidia wenzetu, amani ipatikane.
Hata hivyo, viongozi na wananchi wameonywa dhidi ya kueneza jumbe za chuki na propaganda kama njia ya kuimarisha usalama wa eneo hilo na taifa kwa jumla.
Vijana wetu katika kaunti ya Tana River, muwe kipaumbele. Historia ile mbaya ya clashes tushaondoa katika Tana River, msikubali irudi tena. Mtu akikwambia hii interest ya jamii yetu imekuwa affected, enda pigana, mwambie kwanza toa mtoto wako atuongoze.
Mchochezi yoyote ya aina yoyote, awe ni kiongozi wa aina gani, kama muko na ushahidi, ako na makosa, mumechunguza, mumeona kwamba huyu kuna kiwango fulani amehusika, hata kama ni spika, hata kama ni spika asiachwe.
Ile kitu ambayo pia inatusumbua hapa ni uvumi, rumors. Vitu inaitwa nini? Rumors. Uvumi. Kuna uvumi ya mdomo na kuna uvumi wa social media. Mjua kwamba hata hizo mitandao mko nazo za social media, serikali tunafuatilia.
Kwa sasa viongozi wa kisiasa wa Tana River pamoja na viongozi wa kidini wameapa kuendelea kuhubiri amani ili kuzuia machafuko kama hayo kutokea siku zijazo.